Naye katibu katika Wizara ya Ustawishaji wa Maeneo Kame na Maendeleo ya Kanda, Idris Dokota, amekariri azma ya serikali kulinda jamii zinazoishi na wakimbizi kutokana na ushindani na ung'ang'aniaji wa rasilimali baina yao. Miradi kadhaa ya kukabili athari za wakimbizi imeanzishwa. Faisal Abdurrahman na maelezo zaidi.
Ili kukabiliana na changamoto zitokanazo na idadi kubwa ya wakimbizi, serikali kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia ilianzisha mradi wa kukabiliana na athari za wakimbizi kwa lengo la kutoa fidia kwa jamii zinazoishi na wakimbizi.
The resource is always scarce here. So the project came in to neutralize that because we have an influx of refugees in this particular area. So we'll have issues to do with suppressed resource. So the project is here again to neutralize this and bring that equality whereby once that stimuli activity is, once communities engage in income generating activities, it will improve the revenues in this particular place and even their current economic situation.
Akizungumza baada ya kuzuru miradi inayoendeshwa kupitia KDRDIP katika eneo bunge la Dadaab na Lagdera, katibu katika Wizara ya Maeneo Kame alisema mradi ya KDRDIP huchangia pakubwa juhudi za kupunguza umaskini na kuimarisha utoaji wa huduma za serikali katika jamii zilizotengwa.
Yes. For our part, I think mostly is emergency relief and rehabilitation. That has been our main role. Yeah, our main role has been responding to emergencies and rehabilitation, where emergencies come in and then we respond to such an emergency.
Katibu huyo amesema lengo la miradi inayotekelezwa na Benki Kuu kupitia KDRDIP ni kuboresha huduma za jamii, kupanua fursa za uchumi na biashara na kuimarisha usimamizi na udhibiti wa mazingira miongoni mwa jamii zinazoishi na wakimbizi. Dokota amesema serikali pamoja na shirika la NACONEK itaendelea kutoa chakula na maji kwa shule za eneo hilo ili kuhifadhi wanafunzi shuleni wakati wa ukame.
With our sister agencies such as NACONEK, I think the conversation has been initiated in ensuring that we contain learners in those particular areas in school, so that they will stop. We actually work hand in hand with such agencies to make sure that the education element is not lost.
Mimi kama bunge ni kuhamasisha hawa watupatie msaada, watusaidie development, watusaidie pia juu ya janga la njaa ama jule famine ama nani drought. Wizara kama wizara with the PSC wanafanya kazi mzuri I think kupitia NDMA wanafanya kazi mzuri. Akawa tu haswa siku ya leo tunaanza drought. Siku ya leo ndio wananchi wa Lagdera wanahitaji maji, na vile pia alisema watakuwa watatusaidia na water trucking.
Wakilishi wadi wameirai Benki ya Dunia kuongeza muda wa mradi huu kwa miaka 5 zaidi. Jumla ya makundi 4577 ya kijamii kutoka kaunti ndogo 5 yamepokea ruzuku ya shilingi nusu milioni kila kundi kwa kusudi la kuimarisha na kuboresha miradi mbalimbali. Mradi wa KDRDIP umefadhiliwa na Benki ya Dunia kwa mkopo wa shilingi bilioni 10 na ruzuku ya dola za Marekani milioni 11.58 kutoka serikali ya Denmark kwa kipindi cha miaka 5.
Na tunawaomba vile ambao wamesema kazi yao ni kusaidia kurobi ili tupate ufadhili zaidi. Mahitaji ya hii sehemu ni kubwa sana, haiwezi kumalizwa kwa miaka 5 kwa sababu hizi ni mahitaji ambayo zingine zililetwa tangu enzi za ukoloni na inahitaji master plan ili tuweze kuimaliza kwa hali ya haraka.
Mradi huu unalenga kuzifaidi jamii zinazoishi na wakimbizi katika kaunti ya Garissa, Wajir na Turkana. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Garissa.